Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kufikia siku ya leo, na pia nawashukuru sana Moklin kwa kunipa pambano hili, nawashukuru sana. Mimi nachosema nimejiandaa vizuri chini ya kocha wangu Anthony Kameda kujiandaa na pambano hili na bwana mdogo Karim Mandonga, mtu kiazi, sio mtu kazi, mtu kiazi. Nasema yeye kama alikuwa anapiga piga kelele anaona ngumi zina comedy, sasa mimi nataka nimuonyeshe kama ngumi hazina comedy. Kwanza anachosema Karim Mandonga, yeye amemlazimisha Mungu kwa siku ya tarehe 25 kumtuma Israeli wake kuja kutoa roho. Kwa hiyo hakutaka kufanya hivyo, lakini amemlazimisha. Kwa hiyo atamuomba msamaha, lakini kitachotokea siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 ndani ya Jamhuri Stadium, kazi itakuwepo. Kwanza nimetumwa na ndugu zangu, watu wangu wa Mvua Morogoro, kazi walionituma tarehe 25 nitaifanya vizuri. Kile kelele za mpinzani zitapotea mapema sana. Sidhani kama zitafika hata kwenye raundi za katikati, hazitafika kutokana na maandalizi niliyofanya ni mazuri. Na pia vile vile napenda kumwomba msamaha mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa kile kitu ninachokifanya nyumbani pale Jamhuri Stadium, atakuwa anisamee kidogo, kwa sababu naona nitatia shoti kidogo. Shoti hiyo ina maana ya kuleta pale kwanza ambulance ya kubeba maiti. Kazi itakayokuwepo sio ya kitoto, kwa sababu nafanya mazoezi kwanza ya kutosha, sio kama napigana mtu kiazi. Mimi nafanya mazoezi ambaye kama naenda kupigana nje ya nchi. Kwa hiyo kazi itakayokuwepo ni kazi kweli. Mimi sina maneno, maneno yangu ndio hayo. Nawaomba washabiki wa ngumi wa Dar es Salaam, wa Morogoro wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia mchezo mzuri kati yangu mimi na Karim Mandonga na Dullah Mbabe na mpinzani wake na mdogo wangu Twaha Kiduku na mpinzani wake. Kazi itakuwa nzuri. Mimi nasema kila kitu kiko sawa, kazi kazi. Sina shida.
Mimi naitwa Karim Mandonga mtu kazi, na Mandonga mtu wa kazi, sio mtu wa kupoa. Yaani kwa akijua bondia mwenzangu alotangulia kuongea juu ya Karim Mandonga mtu kazi, alikuwa anaongea kiuoga tu. Baada ya kujua Mandonga katoka cholo gani. Said Mbelwa mimi namjua, ni kakaangu kashakuwa mzee, avumilie tu mishindo ya pilika pilika zangu. Kwa sababu mimi sina kulemba. Yaani na ngumi za kigeni ziko nyingi sana zinazaliwa Karim Mandonga mtu kazi. Mimi Moro ndo home. Na sitakuwa na kusubiriana. Mimi sipigani ngumi za kusikilizia mzee. Tutapigana siku hiyo kama kanulia mamangu. Akaya akijua Said Mbelwa. Yaani hapo kayanunua kwa Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi sio mtu wa kupoa. Nimekuja na slogan nyingi kwenye ngumi. Sasa nimekuja na mpya. Na hii ngumi ndio ndaisafirisha moja kwa moja kuipeleka kwa Said Mbelwa. Karim Mandonga mtu kazi ndani ya mkoa wa Morogoro lazima aone kitu cha kigeni. Nina ngumi inaitwa Ndoige. Hii ngumi Ndoige ni ngumi ya kigeni, ambayo ngumi hiyo ukikaa kushoto Mbelwa unakutana nayo, ukikaa kulia unakutana nayo. Ni ngumi ambayo inakunja kona. Yaani ngumi hii ikitumwa kama parapanda. Yaani hiyo ngumi haimwachi mtu salama. Mandonga mtu kazi, nimekuja kikazi kweli. Na hii ngumi ndio nampelekea Said Mbelwa ndani ya mkoa wa Morogoro. Inaitwa Ndoige. Yaani hakuna mapigo mapya. Ni pupu, ni mchezo umekwisha. Hiyo anaifahamu. Kwamba sina kupumua, sina kusubiri. Akitaka kujua kama Mandonga mtu kazi ni mtu aina gani, yeye anatakiwa apigane tu mzee. Mimi sina kogo za kusema naweka moja na acha. Yaani afunge traki la kupigana. Hii ngumi Ndoige haina kusubiri. Ni pu pu imekwisha. Akae kijua hii ngumi ya kigeni inaitwa Ndoige. Ni ngumi inakunja kona kushoto, kulia, kushoto, kulia. Ukienda dukani kununua vocha, yani jelo tukisa Said Mbelwa ngumi imekufuata mgongoni. Kwa hiyo akae akijua Mandonga mtu kazi, sijakuja kipole. Yaani akinipiga nimempiga na nikimpiga nimempiga zaidi. Ana sela kwangu mimi Mbelwa. Mandonga mtu kazi ndio mimi. Kwa hiyo akae akijua wadau wote tarehe 25 mwezi wa 11 waje wa mkoa wa Morogoro waangalie Mandonga mtu kazi kaja na mfumo gani mpya. Yaani nakuja na slogan mpya. Hiyo ngumi ndio ige inamuhusu. Kushoto akae nayo, kulia akae nayo. Hiyo ngumi inakunja kona mzee. Ikitumwa kama parapanda. Yaani huwa haimwachi mtu salama hiyo. Mandonga mtu kazi, nashukuru kuongea leo na media zote na wadau wote wa Tanzania na wanachama wa ngumi wakae wakijua Mandonga mtu kazi Tanzania kama niliweka ahadi yangu. Yaani wakae wakijua Morogoro siku hiyo mambo yanaharibika. Said Mbelwa kazi unayo. Yaani hamna kuuliza, ndio ige na kuhusu mzee.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.